Ikiwa leo ni Julai 31, siku ya Alhamis, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Mada ya leo inasema hukumu ya Mungu. Soma Kutoka sura ya 12 ya 29 na 30 kuhusu jinsi Mungu alivyowaua wazaliwa wa kwanza huko Misri. Kwa nini Mungu aliwalenga wazaliwa wa kwanza? Tazama pia Waebrania 11:28. Pigo la mwisho la Misri lilikuwa juu ya wazaliwa wa kwanza. Ilikuwa hukumu ya Mungu juu ya miungu yote ya Misri na juu ya familia zote zilizoabudu miungu hiyo ya uongo, ambayo ilikuwa sanamu zisizo na thamani, zilizoakisi tamaa, shauku na hofu za watu wenyewe. Kama vile mapigo ya awali yalivyoonyesha, sanamu hizi hazikuweza kuwaokoa watu. Kutofaa kwa hizo kulionekana zaidi sasa wakati wa pigo la 10 lililoleta kwa mbali matokeo makubwa zaidi kwa Wamisri. Katika ufalme mkuu wote wa Misri, fahali ya kila nyumba ilishushwa chini. Yowe na vilio vya masononeko ya waombolezaji viliijaza anga. Mfalme na watumishi wake wakiwa na nyuso zilizopauka na miguu inayotetemeka walisimama kwa mshangao mbele ya utisho mkuu. Ellen G. White, Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 287. Farao aliwakilisha mamlaka ya mwisho ya Mungu wa Misri, na mwanawe wa kwanza alichukuliwa kama mwana wa Mungu. Isis alikuwa mungu mke anayelinda watoto. Heqet alikuwa mungu mke anayeshughulika na wanawake wakati wa kujifungua, na Min alikuwa mungu wa uzazi. Zaidi ya hao kulikuwa na miungu kadhaa ya Misri ya uzazi. Miungu hii yote haikuwa na nguvu kulinganishwa na Bwana aliye hai. Musa anasema, "Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu?" Kutoka sura ya 15 ya 11. Baadaye Yethro alithibitisha, sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu katika miungu yote. Naam, katika jambo hilo walilowatenda kwa unyeti. Kutoka sura ya 18 ya 11. Kwa mujibu wa Kutoka sura ile ya kwanza, Wamisri walikuwa wamewaua wana wa Waisraeli waliozaliwa kwa amri ya Farao ili kuwadhoofisha Waisraeli na kuwatiisha na kuwafedhehesha. Sasa adhabu ya Mungu inawapata wana wazaliwa wa kwanza wa Misri. Watu huvuna wanachopanda. Maamuzi yetu na tabia halisi vinaleta matokeo. Na ukweli mchungu ambao sisi sote tumeupitia ni kwamba sisi sio peke yetu tunaokumbana na matokeo ya matendo yetu mabaya. Wengine, wakati mwingine wengi sana, hata wengine wasio na hatia, wanateseka vile vile. Hiyo ndiyo asili ya dhambi. Ni kwa njia zipi umeteseka kutokana na dhambi za wengine? Au ni kwa njia zipi wengine wameteseka kutokana na dhambi zako? Tumaini letu pekee ni lipi? Hii ni Julai 31, mada ikisema hukumu ya Mungu. Ni siku ya Alhamis. Na kwa nukta hiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.